Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, wana moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo. Bila kusahau mchezo huu unasubiriwa na wadau wengi wa soka katika nchi ya Niger. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USGN Gendarmerie. Kuelekea katika mchezo huu tunaona klabu ya soka ya Simba inahitaji kupata ushindi ili iweze kufuzu hatua ya robo fainali, kwa sababu ukiangalia Simba katika msimamo wao wanakamata nafasi ya tatu katika michezo mitano ambayo wameweza kucheza. Sasa ifahamike kupitia kwa msemaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba ameweza kuthibitisha siku ya leo kwamba mchezaji Clatous Chota Chama hataweza kuwa sehemu ya kikosi cha Simba. Hii ni kutokana na kupata nafasi ya kucheza katika michuano hii mara baada ya kusajiliwa na klabu ya soka ya RS Berkane. Lakini kuelekea katika mchezo huu mchezaji anaofahamika kwa jina la Hassan Dilunga Saleh hataweza kucheza. Hii ni kutokana na kupata majeraha katika kifundo chake cha mguu, lakini wachezaji wengine wote wako tayari kuweza kuicheza mchezo huu kwa sababu ni mchezo ambao klabu ya soka ya Simba inahitaji kupata ushindi ili iweze kufuzu hatua ya robo fainali. Na hichi ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USGN Gendarmerie. Kama kawaida basi ifahamike golini atakwenda kusimama golikipa ambaye kwa upande mwingine amecheza michezo yote ya kombe la shirikisho mpaka sasa ndani ya kikosi cha timu ya soka Simba. Hapa tutakuongelea golikipa anaofahamika kwa jina la Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula ni miongoni mwa golikipa ambao ana uwezo mkubwa, atakwenda kusimama langoni katika mchezo huu wa leo kati ya Simba dhidi ya USGN Gendarmerie. Kama kawaida, kocha Pablo Franco Martini atakwenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1, ni miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anaupenda sana. Kama kawaida basi ifahamike, fullback namba 2 atakwenda kusimama Shomari Salum Kapombe na fullback namba 3 atakwenda kusimama Mohamed Hussein Tshabalala, huku fullback namba 4 atakwenda kusimama Joash Achieng Onyango na center back namba 5 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Henock Inonga Baka Varane. Lakini kwa upande wa viungo wakabaji wawili, yani double pivot wa klabu ya soka Simba, ifahamike namba 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Tadeo Lwanga. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kujilinda, bila kusahau mchezaji ambaye ananusa hatari. Na ifahamike nambari 8 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu. Lakini kwa upande wa viungo watatu washambuliaji ifahamike nambari 7 atakwenda kusimama Peter Banda, nambari 11 atakwenda kusimama Pape Ousmane Sakho. Lakini nambari 10 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina Larry Kamucha Chabwalia, na namba 9 wa klabu ya soka ya Simba siku ya leo atakwenda kusimama mchezaji Meddie Kagere Terminator. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba siku ya leo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USGN Gendarmerie. Kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi, usiache kulike video kisha enda eneo la comment, ka comment kwa upande wako Simba itaibuka na ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.